Zimeathirika na ubomozi wa majumba katika ardhi tata ya Mavoko, kaunti ya Machakos. Ubomozi huo unajiri huku wamiliki wa majumba wakiendelea kukadiria hasara ya nyumba zao kubomolewa.
Huku matingatinga yakiendelea na ubomoaji wa nyumba za kifahari, wengine wanakimbizana na wakati kuokoa vitu vichache vya nyumbani na mabati. Wamiliki wa nyumba wanasimulia kwa maumivu kuhusu jinsi walivyopata ardhi inayodaiwa kuwa yenye utata ambayo wiki iliyopita mahakama iliamua ni mali ya kiwanda cha simiti cha Portland.
Shamba ya Portland. Na kama kwa kweli serikali inasema inataka kuuza, mimi kama mbunge wa Mavoko tumefanya vikao mbalimbali na Portland na wakakubali watauzia wananchi wakaji wa Machakos County hiyo ama hilo shamba.
Baadhi yao walidanganywa na kampuni ya uuzaji wa ardhi na wanamiliki wa hati miliki walizoziamini kuwa ni halisi. Cha kusikitisha ni kuwa baadhi ya waathiriwa wanasema wamepata mikopo kutoka benki wakitumia stakabadhi hizo kujenga maeneo walionunua. Aidha, wanalalamika kwamba ingawa kuna uamuzi kuhusu umiliki wa ardhi hiyo, mahakama haikuamuru ubomozi wa nyumba ambao wanasema umefanyika bila notisi yoyote.
We have woken up to very shocking news of our people being demolished for their properties in their ancestral land and being kicked out. This government has always purported internationally to be a government that is caring. But what we have seen has shocked all of us because we have realized that they absolutely have no humanitarian assistance to our people.
Ni siku ya nne kituo cha biashara kilichokuwa kinaorodhesha biashara iliyostawi kutoka kwa idadi kubwa ya watu sasa kimegeuzwa kuwa vifusi. Makanisa na shule pia hayajasazwa, jambo linaloibua hisia nzito kutoka kwa wakazi wa eneo hilo.
Ni nini ngumu kusettle watu wa Machakos hapa? What is so difficult in settling the people of Machakos? I am very disappointed and I'm very annoyed. Na ni vizuri tumejua sisi kama viongozi wa Ukambani mali tumewekwa. And I want to say without mincing my word as the governor of Machakos, mimi sitakubalia hata inchi moja ya shamba yetu iende. I will not accept.
Licha ya ombi la wenyeji na viongozi wa Ukambani kwa serikali kusitisha ubomoaji huo, uharibifu mkubwa wa mali unaendelea katika kipande hicho cha ardhi chenye ekari 4268. Bridget Agola, Look Up TV.